Dadangu, habari yako?
Nzuri.
Jina lako nani?
Purity.
Umetoka sehemu gani?
Mlolongo.
Umetoka Mlolongo.
Ndio.
Basi tuko na challenge hapa, sio kama utaweza. Unachagua karatasi moja pale, kile ambacho kitakuwa hapo, kuna kuimba, kuna kukula pilipili, kuna kujibu maswali ya Biblia. Kile ambacho utachagua, hiyo ndio utafanya. Utaweza kujaribu?
Nitajaribu.
Basi chagua moja hapo. Na mwache tuone amechagua nini hapo. Amechagua kukula pilipili.
Naweza chagua nyingine.
Naam. Naam. Na mwache tuone atachagua nini ingine hapo. Chagua dada. Na mwache afunue karatasi pole pole tuweze kuona. Hii ni kuendeleza kile ambacho Yesu aliweza kusema. Awacha aweze kusema 12 tribes of Israel, kabila tatu za Israeli. Hiyo ndio unajua kabila tatu za Israeli. Ili swali la Biblia. Akipata basi atakuwa anapokea shilingi zake 200. Taja kabila 12 za Israeli. Twende kazi.
Yeah.
Kabila za Israeli.
Kabila.
Kuna 12 tribes of Israel. Kwa hivyo unaweza taja kabila 12. Utajaribu kibila ambacho utafanya. Kama utataja tatu ama utataja nne, basi utakuwa unapokea kitu.
Sasa wow, bado sija 12 tribes. Juda hiyo ni 12 disciples.
Kuna 12 disciples na kuna 12 tribes. Hilo haujui. Lakini umeshindwa, hilo limekushinda.
Nimeshindwa.
Basi siku nyingine si utajaribu?
Siku ingine nitajaribu.
Utajaribu siku nyingine. Kwa hivyo tukikutana siku nyingine tutakuwa na maswali pia tofauti. Lakini uendelee kujifunza Biblia. Unasoma Biblia ili uweze kupata maswali na unapata maswali, unajibu sawa sawa, unapata pesa. Unaona?
Sawa.
Itakuwa sawa. Basi tutakupa tena wakati mwingine uweze kutaja ama kutafuta swali lingine katika Biblia uweze kutaja, ukijibu vizuri basi utakuwa unapokea swali yako.
Sawa.
Sawa. Uwe na wakati mwema.
Na pia na
Asante.